What's up everybody? My name is Nahida and right now tuko kwenye uwanja wa Gymkhana. Bwana, hapa kuna mengi ambayo yanaendelea siku ya leo, lakini kati ya lile ambalo utalishuhudia hapa directly kupitia Makorokocho TV ni mechi ya timu mbili, DStv lakini pia KCB. Hatujui mshindi atakuwa nani. Endelea kufuatilia game siku ya leo ili uweze kujua nani kaitoka kidedea, au sio bwana? Yeah, mambo yeah. Okay, right now kama unavyoona kuna timu mbili kama nilivyokuambia upande wa DStv na KCB, lakini sasa hivi kuna wafanyakazi wa DStv tayari washafika hapa, tutapiga story mbili tatu. Mambo vipi bro?
Safi safi. Habari.
Umejipangaje na mechi?
Leo ni mashuti tu kwa kwenda mbele na kuzichungulia nyavu, hamna kingine.
Okay, uko upande gani? Ni kuna upande wa DStv ama KCB?
Mimi niko pande ya DStv.
Na unacheza namba ngapi?
Namba 9.
Ha? Namba 9.
Namba 9.
Mwenyewe kabisa.
Kama unamjua DSL au Kevin Lewin. Sasa ndo mimi. Wabongo.
Kwa leo hapa tutegemee ngapi ngapi zitapigwa?
Nyingi sana. Nyingi sana. Mimi zangu ni 10, sasa sijajua na wengine sijui watakuwa wamejiandaje. Ila mimi kama mimi zangu ni 10 nyavuni.
Okay, unazungumziaje kuandaliwa kwa hii mechi? Kwa yani unazungumziaje kuweka fit watu lakini pia?
Kwa kweli ni jambo jema. Jambo jema sana tunapokutana vijana kupasha misuli kama hivi, kiafya pia inachangamsha akili, inachangamka, tunakuwa active na kazi zinaenda sawa.
Haya bwana, huyo ni mmoja kati ya wafanyakazi wa DStv, lakini kuna KCB bado nawatafuta. Endelea kuona mimi, au sio bwana? Niko na mzee wangu hapa pembeni kidogo, nataka kujua mzee umejipangaje na mechi?
Hey, wataona wenyewe mziki wake hapa.
Usije ukakimbia ukashindwa kuwema.
Yaani wao tu hapa. Mziki wake wanaujua hao.
Kwa hiyo mia mia, yani wewe mbio kukaba kunini?
Yaani kila kitu kukaba, afu mimi ndo center forward sasa.
Haya bwana, umemsikia mzee. Ngoja tumsikie na wachezaji wengine ambao leo wamejipanga, wamejiandaa zaidi na game hapa kwenye uwanja wa Gymkhana. Mambo vipi bro? Naona unapiga mazoezi miguu nini?
Si ndio hivyo tena tunapasha pasha kidogo.
Je, mkafungwa?
Hamna, hatuwezi kufungwa, hatuwezi kufungwa, tunajiamini.
Mmejipangaje? Mazoezi mko mnafanya wapi au ndio mmekutana hapa moja kwa moja?
Kwa mazoezi no, mazoezi huwa tunafanya siku zote.
Mnafanyaga wapi?
Yaani kwa kifupi tunafanyia pale hapa Leaders.
Oh, okay. Kwa hiyo hii tayari mko mshajipanga kwa ajili ya kuja kucheza game hapa.
Yes, tulijipanga na ndio maana tumekuja hapa ili kuja kufanya mambo ya maajabu.
Unacheza namba ngapi?
Mimi namba 8. Namba 8, yani kama ni kwenye pilau wanaita kile kiungo kile muhimu, ndo mimi.
Namba 8. Safi sana, safi sana. Unaweza kutuambia nafasi yako kwenye upande wa DStv, wewe ni nani?
Mimi ni installer.
Oh, okay, nashukuru sana. Unaitwa nani? Hebu waambie Watanzania kwanza leo wategemee nini kwenye hii game ambayo itachezwa hapa ndani ya Gymkhana kati ya DStv na KCB.
Kwa kweli wategemee mambo makubwa sana. Kwa jina naitwa Geoffrey Richard Mwaihojo, ni installer wa DStv.
Metisha sana. Hebu piga kitu, piga kelele kwanza kwa wale ambao hawajui kama leo mnaua.
Oyo!
Bwana, timu ya DStv right now ndo inaenda kujiandaa na kupiga picha kama timu, lakini sasa hivi niko na goalkeeper ambaye kazi yake kubwa kuzuia mpira usiingie ndani ya nyavu. Utajua jina lake kamili ni nani, anafanya kazi gani ndani ya DStv, lakini pia kajipangaje kuchinja na kuhakikisha mpira uingii pale na udaka vilivyo, au sio? Mambo vipi bro?
Safi, mambo vipi?
Fresh, umejipanga?
Niko vizuri kabisa yani.
Hebu tuambie majina yako kamili.
Mimi naitwa Meki Mwaifunga, nipo DStv Technical Department. Yeah.
Sasa ukipiga mpira uko vizuri kudaka.
Yaani vibaya mno.
Upande wa pili wajipange vilivyo.
Yote kwa yote yatafahamika hapo uwanjani.
Haya, watatakia kila la heri.
Nashukuru, asante sana.
Haya.
Haya, asante.
Okay, right now niko na dada moja na vibe kama lote. Sijui akafurahia nini, lakini naona DStv hapa. Hebu ngoja nipige naye story mbili tatu atuambie yeye ni nani, lakini pia yuko katika upande gani siku ya leo.
Okay, kwa majina naitwa Grace Mgaya, ni afisa uhusiano wa kampuni ya MultiChoice Tanzania. Watu wengi wanafahamu kama DStv. So siku ya leo tuko hapa kwa ajili ama kwa sababu ya kusherekea, ni mwendelezo wa kusherekea wiki ya huduma kwa wateja. So kwanza kabisa tunawashukuru wateja wetu kwa kuwa wanatupa biashara, lakini namna ya pili ni kwamba kuna watu ambao tunafanya nao kazi moja mbili tatu ili kuhakikisha biashara zetu zinaendelea mbele. So naongelea wa stakeholders.
So kwa kuzingatia hilo, tukaona pia katika wiki hii ya kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja, basi tutumie fursa hii pia kuwashukuru stakeholders wetu. So leo tuko na KCB kwa ajili ya mechi ya kirafiki, lakini mechi hii ni mahususi kwa ajili ya kuwashukuru kwa jinsi ambavyo tunapeana support kwenye kurun biashara zetu. So tutakuwa na mechi ndani ya muda mfupi, timu ya MultiChoice watavaana na KCB Bank. Mbali zaidi pia tuko na Tecno, na wenyewe pia ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. So baada ya hapa mambo yata happen, tutajua mshindi nani nini. Tecno na wenyewe watakuwa hapa kutoa zawadi 1 2 3. Yeah. So yeah, hicho ndio kikubwa ambacho kimetuweka hapa siku ya leo.
Sasa hebu tuambie leo ukifungwa nikupate wapi ili nianze kukuzomea ili ulie vizuri.
Kwa kweli mimi yani nina uhakika 100% na zaidi. Timu yetu imejiandaa kikamilifu, kwa hiyo ushindi yani sio swala la kunini, yani sio la kuotea otea.
Okay.
Ndio.
Unasikia mambo hayo, ushindi sio swala la kuotea otea. Hebu waambie kwa wale ambao wako majumbani lakini hawana DStv, hawana decoder ya DStv, lakini ambao wale wanatumia DStv lakini hawajalipia vifurushi mpaka sasa hivi, wafanye nini?
Okay, kwanza kabisa kwa wale ambao hawana DStv, jamani mnapitwa na mambo mengi sana. So ningependa kuwakaribisha hapa, lakini kwa sababu mtakuwa mmechelewa kidogo, hakijaribika kitu. Tuna namba yetu ya simu ambayo ukipiga moja kwa moja unaletewa huduma nyumbani kwako, 0659070707. Kwa hiyo popote ulipo Tanzania hii unapiga simu na kwa namba hiyo tunakuletea huduma mpaka nyumbani kwako. Gharama ni 99,000, unapatiwa ufundi pamoja na mwezi mmoja kifurushi cha family. Kwa hiyo mnapitwa kwa kweli, yani mchangamkie, unasema changamkia fursa.
Unafuatilia tamthilia wewe, unaangalia vile vipindi vya mahusiano wewe. Yale yote haya yako kwenye package ya DStv. So continue kufuatilia DStv, lakini pia ununue kingamuzi ulipie ili uweze kuenjoy na zile fabulous shows ambazo zinapatikana ndani ya DStv. Hebu tupe shout outs kidogo.
Mi naomba tu niwakumbushe wale ambao hawajalipia vingamuzi vyao, basi niwaambie tu kwamba mnapita na mambo mengi kwenye Maisha Magic Bongo tamthilia, channel yetu ya kinyumbani, mambo yana happen, ma series kama yote. Kwa wale wanaopenda mpira wa miguu, English Premier League huko International Football League zinaendelea. Kwa hiyo yani kwa kweli msiache, mambo ni moto. Yani so tunasema kwenye soka ni soka lisilopimika. Ukija burudani huku za kinyumbani ndo kabisa, yani watoto, yani mnapitwa na mambo mengi kwa kweli. Mfanye tu kufanya malipo ni rahisi. Unaweza ukabonyeza alama ya nyota 150 nyota 53 alama ya reli. Hapo hapo ulipo, popote ulipo ukafanya malipo. Lakini pia kuna watu wengine wanasema mimi nitalipia lakini sio mkaaji wa nyumbani. So DStv pia tulizingatia hilo, tuna huduma ya DStv Now popote ambapo mteja wetu anakuwa yupo kupitia simu yake ya mkononi, kupitia laptop ama tablet, anaweza kuendelea kuenjoy ile huduma ambayo ameilipia popote, sio lazima amekaa nyumbani. Na hiyo DStv Now pia ni kwamba wewe ukiachana na ile TV ya pale nyumbani, unaweza kuunganisha vifaa vinne zaidi. Kwa hiyo wote mkawa mna enjoy huduma kwa kila mtu akiwa kwenye point yake.
Haya, umesikia mambo mazuri haya, hayo mambo ya DStv, lakini mimi niko na yeye akifungwa atafurahi. Hebu tupe shout outs kwa wale ambao wanaamini, wanaiaminia DStv, lakini pia wangetamani leo mtoke na ushindi.
Oyo, DStv ni moto.